Group ya good luck, mjipange. Hii ya Uwezo mna iko na process mrefu, si ndio? Mki apply hiyo sasa, mimi nimefungua hii ingine sasa ya Kapseret Empowerment. Ya? Kuna pesa tuko naye zaidi ya milioni 15 imebaki. Hiyo pesa mimi nataka niwahakikishie in 2 weeks or 10 days tutakuwa tumeweka structure vile tunataka ikae, lakini ofisi itakuwa ni moja na hii ya Uwezo. Ndio hao watu wa Uwezo watusaidie. Mtaenda muapply huko, mfanye ile kitu inatakikana, lakini kitu nataka niwaombe tuanzishe na not more than 300,000. Group yenye itapewa ya kwanza pesa mingi ni 300. Wacha tuanze na 100, 150, 200 mpaka 300. Si ndio? Tuanze na hiyo kwanza. Lakini msikie. Unajua nataka tusaidiane. Penye tumetoka ni mbali. Si ni kweli? Penye tumefika ni mbali. Ama namna gani? Mimi nataka tusaidiane hivi. Ukiomba pesa, eh? Ukiomba pesa, tafadhali fumulia kidogo. Unajua kuna watu wanaombanga pesa, wakipewa pesa anaenda ananunua sufuria yenye iko kwa nyumba. Eh? Anaenda ananunua t-shirt alikuwa amependa hakuwa naye. Fumulia kidogo, fanya biashara ili faida yake ununue hiyo sufuria na ununue hiyo t-shirt na ununue ile kitu unataka. Kwa sababu mimi niko na mpango na nataka tusaidiane. Eh? Unajua penye mimi nimefika mahali sio siasa sasa. Nataka sasa tuende empowerment. Tuache siasa ya chuki, siasa ya utoto, siasa ndogo ndogo. Eh? Mimi nataka nikitembea kwa kila ward, nikitembea kwa maneno ya shule, nikienda kufungua darasa ama kupeana check za shule, pia niko na watu hapo wako na empowerment ya Uwezo na wako na empowerment ya Kapseret. Eh? Tunataka every ward tukuwe na zaidi ya vikundi 50 yenye wanafanya biashara. Tunakubaliana? Na mimi nimesema, unajua nilikuwa naona wengine wanapiga kelele, bado watapiga kelele, bado watapiga kelele kweli, kwa sababu bado nitafanya maneno mengine kubwa kubwa zaidi. Eh? Hii milioni 15 tunaanza naye mwaka ujao, kwa mapenzi ya Mungu nitatafuta marafiki wengine kando na wale wenye walikuja kufanya empowerment ya juzi, tuchangishe pesa ingine zaidi ya milioni 50 tuweke kwa hii Uwezo, kwa hii Kapseret. Ndio kila mahali ukienda kuomba pesa ni guarantee, unajua pesa iko. Tunakubaliana? Kwa sababu nimefanya hesabu yangu hapo, hata tukipea kila kikundi 300 na tuanze na vikundi hata 20 20 kwa kila constituency yetu, inataka tuongeze tu pesa kidogo, kila mahali itakuwa inatembea na pesa na watu watakuwa na pesa yenye haina interest mingi, kwa sababu hata kama jamaa kwa hapa ndani waambie na msikie, kama hujai kuomba loan, uliza mwenye amai kuomba loan ni kusema nini? Uliza mwenye amai kuomba loan. So hii yetu tutakubaliana, ndio ofisi ikae vizuri na wenye wako kwa ofisi wakuwa watu wangwana. Tutakubaliana kama mtapewa shilingi 300,000 kwa miaka 2, unarudisha na shilingi 30,000 ama 20 kwa mwaka 2. Sio ni sawa? Ukipewa 10% kwa mwaka 2 wewe unaweza shindwa kulipa. Unless wewe tu ulikuwa mnyang'anyi ama mhalifu. Eh? Kwa sababu plan yangu ni kubwa kidogo. Nataka tusukume ili in the next 3 years tutakuwa tumefika 150 million kwenda mbele. Na tutasukuma namna hiyo mpaka tutafungua finance yetu hapa Kapseret. Hata kama itakuwa bank tutafungua ka kitu yetu ya hapa. Na ni strict ya hapa. Hatupei mtu mwingine. So pole kwa watu wengine. Hiyo lazima tuanzie hapa mpaka ishike laini. Si ndio jameni? Mimi nadhani nauliza swali lingine. Nyinyi mmenichagua mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Mimi niko na kazi nyingine gani ya kufanya? Si nikufanyia nyinyi kazi? Tulianza na mashule zetu zikiwa mbaya. Tumetengeneza hizo, imeshika laini. Tumekuja kwa mabarabara zetu. Sitaki kusema sana. Unajua watu wengine hapa sitaki kusema sana. So tunaendelea vizuri. So watoto wetu wanaenda shule, Basari tunapeana kwa njia mzuri, tumepata ujuzi mpaka tumepata penye inatakikana. Hakuna mtoto wa Kapseret ako nyumbani ati kwa sababu ya kukosa fees. Si ni ukweli? Sasa niwaulize, basari tumepanga hizo vitu zingine. Sasa tupange sasa watu wakuwe na pesa. Tupange namna, unless kama wewe ni goigoi na wewe ni mtu unataka kusimama hapo center upige story. Wewe uendelee, wenye biashara waendelee. Sasa namna hiyo. Tumepeana juzi machines ya kusiaga. Tumepea wale watu wa chini. Tumepeana pikipiki kwa wale watu wa chini. Tumejaribu mpaka tumepeana matatu mbili. Wewe umeisikia wapi kama vitu kama hiyo? Hiyo kwa sababu hata nomiu kitio. Kupatiana, tumepeana group zetu matatu mbili. Na matatu tumenunua more than 3.5 million bila deni. Tunataka hao waendelee. Wengine tena tunanunulia. Namna hiyo namna hiyo. Si ndio? Si mliona ule mwanasimu ule mwenye ajengenge hapa chuo alipiga kelele sana ati oh, Kapseret wanapeana matatu. Kapseret wanapeana boda boda, wanapeana mitungi ya maziwa, wanapeana sijui vitu ya kinyozi. Sasa inakuashia nini wewe nani? Inawaashia nini? Yeye alikuwa naibu wa rais. Unajua tofauti yangu na huyo mwanasimu huyo wa Munyoro, tofauti yangu ni moja tu. Yeye alisanya pesa yake akanunua mahoteli kwa mwaka mbili. Mimi nimesanya yangu kidogo, hata kama niko na kidogo ninatumia na wananchi hiyo ingine. Na mimi nataka nimwambie huyo mtu huyo. Unajua akisimama tu kila siku ati hata tukipiga kona ni William Ruto. Huyu mtu ni mtu mjinga excess. Unajua? Nilikuwa nasikia anasema oh, huko Kapseret huyo William Ruto anapatia watu wao. Mimi nauliza nyinyi. Ile watu wanachukua uwezo hapa na wanachukua na wenye tulipatia empowerment ni Wakalenjin peke yake. Huyo mtu ako na habari kweli hapa ni Cosmopolitan? Ako na habari kwanza hapa ni Kenya? Anasimama tu na kuongea, ajui, amwambie mtumanishie data. Mwambie kuna Ochieng hapa, kuna Kamau hapa, kuna kila mtu hapa. Hiyo tulifanya hiyo empowerment tulifanya hapo, kila mtu alipata. Hata mimi nilikuwa na surprise nikitumanishia, naona kila mtu, kila kabila walipata. So tunataka tuambie huyo mtu tafadhali, wewe fanya rally yako hiyo ya hewa, wacha sisi tufanye hii ya wananchi. William Ruto akijenga soko hutaki. Akijenga board of houses hutaki. Mimi nikifanya hii hutaki. Kindiki akifanya ile hautaki. Ichung'wah sasa wewe unataka tu kusunga kwa gari juu. Mimi nataka niambie hawa watu watashangaa. Niko na mpango mwingine. Kwa zile bado wanapiga piga kelele hiyo, tuko tunatafuta shamba kwa kila ward yetu ya hapa Kapseret. Nataka nijenge library kubwa. Nataka niweke library kubwa ya 150. Hiyo library ya 150, 50 ni library pale pa kusoma. 100 tunaweka computers, watoto wetu au majenzi na wengine wakuwa wakienda hapo kufanya mambo yao. Kama atakuwa anafanya kazi hapo ni sawa. Kama atakuwa anaenda anaangalia na Google anatafuta shule anafanya nini hapo. Na nitaweka kwa kila ward. Na hiyo situmii pesa ya serikali. Nitafanya ukarabati mpaka niweke na nijenge ikuwe mzuri, ili tutembee na kila mtu, tutembee na Gen Z, tutembee na wamama, tutembee na wazee, tutembee na vijana. Sasa namna hiyo jamani. Yeah, na hiyo ndio kazi tutafanya. Tutafanya hiyo kazi kwa wakati bado niko na hii uwezo ya kusukuma kazi. So mimi nataka niwaombe tafadhali sana. Kama haujaregister group, enda register group. Ama uende uombe group yenye iko registered uingie ndani. So namna hiyo. Juzi hapa hawa vijana tulilia wa matatu hapa Kapseret, hii group ya Kapseret. Nilipenda hawa sana kwa sababu walijikakamua mpaka wakanunua gari mzee. Na wakati nilikutana na hawa siku nyingine hawakuniomba pesa hii shilingi ya kukula. Waliniambia hapana, sisi kuna members wetu zaidi ya members 30 hawako kwa sacco, wameshindwa kuingia kwa sacco. Nikawauliza hii sacco penye imefika inaingiwa na pesa ngapi? Wakasema inaingiwa na shilingi 20,000. Nikawalipia tena juzi 600,000 ndio wote waingie kwa sacco. Unaona? Ukijikaza utasaidiwa. Lakini ukikaa hapo na kuandika Facebook, shauri yako. Ukiwa mtu wa kuandika Facebook, wewe endelea kuandika Facebook. Wale wengine waendelee kufanya kazi. Tunakubaliana jamani? Yeah, tunataka hapa ikue tofauti. Hapa ikue tofauti na kwingine.
Tufanye hii mambo mpaka tushike laini. Hii pesa ni mzuri. Naona nyinyi sasa mmeomba mara ya pili, si ndio? Nataka muende mjipange pange hivi in 10 days ombeni sasa hii ingine. Kwa sababu tayari mmeonyesha goodwill, wale wameonyesha goodwill kwa Uwezo Fund. Wakuja upande ingine mara moja wapewe pesa ingine upande hii. Si ndio? Yeah, ndio mkoroge, mkoroge, mkoroge. Mimi haja yangu nataka every year tunasonga mbele. Every year tunasonga, every year tunabadilisha maneno, every year. Na mwache siasa. Itafika siku ya siasa. Sawa sawa. Mtu asikuje kukuambia maneno ya siasa. Unajua mimi naonanga watu wengine wako na kasoro kubwa sana. Sasa wewe unaanza kuongea siasa saa hii, bado tuko na mwaka mbili. Saa hii tufanye kazi. Hata kama unanichukia weka chuki kando. Tufanye kazi kwa tukutane na chuki yako wakati ya debe. Tukorogane hapo. Lakini kwa saa hii tushikane, tufanye kazi. Hata kama unachukia MCA, weka hiyo chuki yake mpaka wapi? Mpaka hapo kwa debe. Lakini saa hii tufanye kazi. Hata kama unachukia Jalili, weka hiyo chuki yako kando. Kwa saa hii tufanye nini? Kazi. Tutaongea hapo mbele tuseme nani alifanya nini, nani hakufanya nini. Tunakubaliana jameni? Unajua mimi naona kuna watu wako na siasa ya mapema. Huyu MCA, huyu Sudi. Kwanza ninaona kwa mtandao mwingine yetu ya Kapseret kuna wajinga wachache. Hawafiki watu 50, lakini ni wajinga excess. Unaongea hapo kuanzia asubuhi mpaka jioni. Yeah. Mimi nimekuwa na kazi Nairobi asubuhi. Nimefika hapa. Niko na kazi nyingine. By saa 10 niko na mkutano Nairobi. Wewe umesubaa tu hapo unasema Sudi. Wewe ni mtu kumbavu. Ama namna gani? Yeah, tushirikiane na tufanye kazi na tutakiane mema. Ndio tubadilishe hii Kapseret mpaka watu ikuwe siku nyingine benchmarking. Mtu anasema nataka tuende tuone hii maneno hii watu wanafanya hapo. Ama ni aje? Si niliwaambia msijali. Hata hii watu wakisema wakinidharau hata sikusoma. Mimi niko na masomo mengine kando. Niko na ingine special. Hawawezi pata hata wakitafuta. Hata wakitafuta waende watu hawawezi pata. Niko na ingine special. So tutumie hii special yangu na tukutanishe na hii yenyu ya madigrii na hii ingine tukutanishe yote hapa tusukume iende mbele. Ama namna gani? Si ni kweli? So kila mtu ako na ujuzi yake. Kwani mwenye anapiganga randa anaweza funga engine ya gari. Yeah. So kila mtu ako na ujuzi yake, tutumie hiyo tuende mbele. Nataka niseme pia nimeona ndugu zetu hapa mapolisi wamekuja kutuchunga hapa. Hii Kenya lazima tukue careful. Kwa sababu zamani mimi nikiwa mdogo before hii katiba ya 2010 ikuje, ulikuwa ukiona chief hata unaweza simama straight kwa barabara. Ulikuwa ukiona polisi unaangalia anaenda kushika nani ama nani amekosea, ama hata wewe mwenyewe unaweza toroka kama ulikuwa mtu uko na wasiwasi. Lakini sasa niwaulize, niulize nyinyi nikiwa hapa Kapseret. Polisi wetu ni watoto wetu. Polisi wetu ni mababa zetu. Polisi wetu ni wa Kenya. Imefika mahali yani mwananchi wa kawaida analinga polisi na mawe. Mwananchi wa kawaida anataka kunyang'anya polisi bunduki. Na ule polisi akireact, huyo polisi anashikwa, anapelekwa kustakiwa. Sasa tukiwithdraw polisi kwa nchi, hiyo ni kama kuwithdraw polisi. Tukiwithdraw polisi kwa nchi, order gani itakuwa kwa nchi hii? Ile ilifanyika Homa Bay, ile ya ule kijana wa Mondi. Hiyo ni makosa kubwa sana ilifanyika. Kwa sababu wale walienda kumshika na wale waliokuja kumuua ni watu tofauti. Na unajua mimi naona watu wengi wanasukuma sana, wanasema oh, hao polisi wote wafutwe, sijui nani afanye nini. Nataka niseme hivi. Mimi leo nikikosea na ni complain, na wewe kama polisi uende ushike mtu pale, alafu ukifika mahali unampeleka ama kwa hii barabara ufanye mambo yako, hiyo ni makosa ni yangu. Hiyo makosa ni yangu. Na ndio mimi naona watu wengi wanasukuma sana ati oh, Eliud atoke ofisini, Eliud afutwe kazi. Ame step aside. Wacha afanyiwe investigation kama kila mtu.
Lakini kukipatikana hana makosa, aendelee na kazi yake. Na akipatikana kuna makosa, astakiwe. Lakini kuna watu wanasukuma mambo tu hii Kenya na chuki. Sasa wewe unaona ule niliona mama mwingine anatusi polisi mwingine Mombasa. Anamwambia sijui wewe toka hapa na mimba yako. Mwingine analinga polisi. Mwingine anataka nyang'anya bunduki polisi. Jameni, hiyo sheria lazima tubadilishe. Mkitaka nchi iwe na order, lazima hiyo sheria ibadilishwe. Kwa sababu saa hii tukiwa na shida hapa, saa hii tuko hapa Uwezo tunapeana pesa. Polisi wamekuja kutukafa hapa. Ati mtu mwendawazimu akikuja hapa sasa akitaka kufanya vituko hapa, polisi hana uwezo wa kumshika. Kwa sababu sasa polisi wanaelekea kufungwa mkono, hawatakuwa na uwezo ya kufanya kazi yao. Hiyo mimi nakataa. Na ndio mnasikianga mimi nasemanga saa zingine wangenipatia hii nafasi kidogo mahali penye kuna sheria hii ya uongozi ya usalama, watu wangenyoroka peke yao. Kwa sababu nchi huwezi endesha kama soko. Hii ni nchi, lazima tuchunge nchi yetu. Na lazima tupende nchi yetu sisi wote. Na tusisukumane tu na siasa kila siku. Mtu akifanya kitu pale siasa. Sasa zingine sema huyu chief ni mtu mbaya, lakini ako na mambo yake mzuri. Amefanya 1 2 3 mzuri. Sasa polisi amevaa uniform. Wewe umeona kabisa huyu ako na crown, ako na bunduki. Wewe unamtusi, unataka kumlinga na mawe, unataka kusijui kumnyang'anya bunduki. What do you expect from them? Unataka wafanye nini? So mimi nataka niombe watoto wetu, ndugu zetu Gen Z hawa na hao wengine na hao wahalifu wenye wanaingilianga maandamano ya hawa vijana. Mimi nataka niwaombe, hii nchi ni yetu na nyinyi. Siku ile nchi itapotea, tutapotea sisi wote. Unajua kuna mtu anafikirianga ati kitu ikifanyika Kenya hii, yeye atakuwa safe. We will not be safe. Sisi wote tutapoteza. So tuheshimiane. Kama wewe ni mwalimu, heshimu mwalimu. Mwalimu aheshimu polisi. Mwanabiashara aheshimu polisi, polisi aheshimu mwanabiashara. Ili nchi iwe na order. Unajua tunachekelewa. Nilikuwa Tanzania na watu ya Uganda wananiambia hii nchi yenu kwani hamna sheria tena ama nini? Unasikia mtu anatusi mtu bure. Simwache itoshe kwa matusi hapo, lakini msipigane na polisi. Alafu sasa unapigana na polisi. Polisi wakipiga mtu risasi, mnaenda maandamano na wewe ndio umeenda kuchokoza polisi. Unapatia hasara wa mzazi yako bure. Mwenye yako nyumbani hata ajui ulikuwa shule, umeenda kufanya vituko huku kwingine. Na hiyo ni mimi nataka niseme, tafadhali tusikubali. Kuna mambo tusikubali. Kuna mambo tusikubali. Kwa sababu sasa kama wale polisi wengine walikuja wakaua ule kijana kwa cell, ile wakora waliletwe wakaua ule kijana kwa cell, hiyo ni makosa kubwa. Hiyo sisi wote tuna protest na tunasema wastakiwe. Lakini pia wewe usikuwe na kiburi sana uanze kukimbizana na polisi, unataka kunyang'anya polisi bunduki. Itafika mahali sasa kila mtu atakuwa na bunduki, mtakuwa mnasikia huyu alipiga ule, ule alipiga ule, kwa sababu hakuna order. Si ni kweli jamani? Bas, mimi sitaki kusema sana, nataka niseme leo tumekuja mambo ya empowerment na leo tunapeana 4.690, lakini nataka niwahakikishie in 3 weeks nitakuwa hapa. In 3 weeks nitakuwa hapa na pesa nataka tupeane ya kwanza isikuje chini ya milioni 8. Tunataka tupeane pesa ya kwanza zaidi ya milioni 8. Every year tuko tupeane pesa mara ngapi? Mara mbili. Ikifika baada ya mwaka mmoja tupeane mara tatu. Ikifika hiyo siku nyingine tupeane hata kila mwezi. Ama namna gani? Si namna hiyo. Ana wale ne. Umeona hata? Yeah, ako angamoiwo musi wasiwasi. Ongebaishe. Kialejo konetegei biik chemi town. Kialejo koba town. Nginyoru Kamau iropkei. Sinai ile Kamau ni aldo ngoroik akomenye kotab rental akomuti lagok sukul. Ne niyoe? Iropkei chito kibiashara. Meropkei kapsanandi nebo ukabila. Iropkei chito ifaidikane, meropkei ibieku chito neberber. Nekimoche ketoretkei. Sima yani kimoche at least ngiwe tuiyo komi biik cheyoe biashara eng town. Iwe Kapteldon komi, iwe Simat komi, iwe ano komi. Komi biik cherutu jioni kolen kakibe kaa kakibunu ne biashara. Anan nenye? Yeah, moiku kityo amocham ng'alekab siasa. Siasa ni sinye melen kararan kiy. King'ololi eng yo, lakini ngipkoimeni ko inye neiwendi koreng'ung sinye. Inyegei neiwendi sinye irote koreng'ung ilechinigei kaketar keng'ololi chu kai ara kawe gaa aibe ne nguno atitei ni awendi gaa.
Anan ne? Lakini nging'alal senda kityo ing'alal iyeku chito kityo neingen ichambuan maana ko kinai akot karishek tugul kosir Chebokosin.